Asante, tunashukuru na tunashukuru pia kwa matokeo tuliyopata na tunashukuru Watanzania kwa ujumla na nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Ndio.
Labda mchezo ujao unautarajiaje, utakuwa wa aina gani baada ya kupata alama hizi leo?
Mimi nafikiri michezo sio mirahisi kwa sababu kila timu imejiandaa na kila nchi na wachezaji wao ambao wanacheza kwenye vilabu vya nje, wanacheza professional. Kwa hiyo haya mashindano sio marahisi kama vile tunavyoyafikiria. Ni mashindano magumu hasa sisi ambao tunaanzia huku chini. Lakini naamini kila timu inavyojiandaa na ndio inavyopata matokeo.
Ukitazama Tanzania
Kikubwa unajua katika mpira ni unapofanya makosa wenzako wanatumia. Walifanya makosa sisi tukayatumia na sisi tukafanya makosa wakayatumia, ila tulivyoingia half time kocha alituambia kwamba tunatakiwa tujipange na tunatakiwa ndani ya dakika 10 tuwe tumepata goli. Na sisi tukamsikiliza mwalimu na tukaweza kupata goli ndani ya dakika 10.
Ukitazama Tanzania tunaweza kufikia katika matarajio ama kiu ya kufika kwenye kombe la dunia?
Inawezekana, inawezekana, hakuna kinachowezekana.
Tutumie njia zipi sasa hizi?
Mimi nafikiri tuendelee kupambana kwa sababu timu ya taifa ndio sisi, hamna tena wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa tuipeleke timu huko mnapohitaji kufika. Ndio. Mashabiki wana nguvu zake. Hasa Tanzania tumezoea kucheza na mashabiki. Kwa hiyo leo tumeona mashabiki wachache sana. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu yani ilikuwa kwetu sisi ilitupoza, lakini kwa upande fulani tulisema tunacheza. Mashabiki hata kama wako nyumbani, najua mashabiki wanaendelea kutuombea na wanatupa support huko nyumbani.
Ungependa kuambia nini Watanzania katika mechi zinazofuata, nafasi ya Tanzania kuingia katika michuano hiyo ya kombe la dunia?
Nafasi bado tunayo, kikubwa wazidi kutuombea. Kama nilivyosema mwanzo, timu ya taifa ndio hii, hamna wachezaji wengine. Kwa hiyo kikubwa wazidi kutuombea, wazidi kutupa support. Naamini tutafika kwa uwezo wa Mungu.